Habari wapenzi wafuatiliaji wa chaneli yetu hii pendwa, chaneli ambayo kama ilivyoada ipo karibu nanyi kuwaletea masomo, makala, ujumbe na simulizi mbalimbali ambazo lengo lake ni kukupa wewe ufahamu na elimu juu ya ulimwengu na elimu ya maumbile kwa ujumla. Nitumie fursa hii kukukaribisha wewe ambaye kwa mara ya kwanza leo unakutana na masomo kupitia chaneli yetu hii. Basi nikuombe usubscribe chaneli yetu, lakini usiache kubonyeza alama ya kengele ili kujiweka tayari upewe taarifa pindi ambapo tunaweka masomo yetu mapya. Kama ilivyoada, leo tumekuandalia utabiri wa nyota yako katika siku ya Jumatatu ambayo ni siku ya tarehe 15 mwezi huu wa 4 mwaka wa 2024. Tukiitazama nyota ya kwanza katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, na hii ni nyota ya punda. Wewe mwenye nyota ya punda, jiandae kupitia changamoto mbalimbali katika siku ya leo. Huenda ukakasirishwa sana na watu wako wa karibu. Pia inawezekana ukapata kusikia watu unaowaamini wakikusema kwa maneno mabaya. Hili lisikuvunje moyo wala kukukasirisha. Katika siku ya leo unapaswa kuwa na subira. Jitahidi sana kujizuia hasira zako, maana ikitokea umekasirika unaweza kuchukua maamuzi magumu ambayo yatakusababisha kuingia kwenye matatizo. Ili kujiepusha na mambo hayo, jitahidi sana siku ya leo kutembea sehemu tofauti na nyumbani au sehemu tofauti na ulizozizoea, yaani kujiweka mbali na watu ambao wanakufahamu. Katika siku ya leo ya Jumatatu, tunakushauri kutumia mavazi ya rangi nyeupe ili kujiongezea bahati na mvuto wa nyota yako. Tukiitazama nyota ya punda katika upande wa mahusiano na mapenzi, wewe mwenye nyota ya punda uko mbioni kupokea furaha na amani katika mahusiano yako ya mapenzi. Ni kwa muda sasa umepitia mateso ya hapa na pale katika swala zima la mapenzi na mahusiano, lakini jiandae, utulivu utapatikana. Muhimu zaidi ni wewe mwenyewe kuwa mpole na mtulivu katika swala zima la mahusiano. Tukiitazama nyota ya pili katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, na hii ni nyota ya ng'ombe. Wewe mwenye nyota ya ng'ombe, katika siku ya leo ya Jumatatu unaweza kukutana na viongozi au watu waliokuzidi hadhi ili kuwapelekea yale mawazo yako yanayokutatiza kwa muda mrefu. Umekuwa ukitamani kupata msaada kutoka kwa watu hao. Hebu tumia hii siku ya leo, ikibidi japo kuongea nao kwa simu na kuwaeleza dhamira yako, lakini itapendeza zaidi kama utakutana nao. Baraka zako ziko mbioni kufunguka, na kama katika siku ya leo ya Jumatatu utatoa zawadi kuwapa wazazi wako, hii litakufungulia baraka zaidi na kukufanya uwe mtu mwenye nuru na mvuto katika masiku yajayo. Katika siku ya leo ya Jumatatu, tunakushauri kutumia mavazi ya rangi ya dhahabu ili kujiongezea bahati na mvuto wa nyota yako. Tukitazama nyota ya ng'ombe katika upande wa mahusiano na mapenzi, wewe mwenye nyota ya ng'ombe tunakushauri kuzidisha uaminifu. Unapaswa kuyaondoa mashaka yale yaliyotawala kichwani kwa mwenza wako. Ikiwa utafanya hivi, amani na furaha itatawala kwenye mahusiano yenu. Tukiitazama nyota ya tatu katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, na hii ni nyota ya mapacha. Wewe mwenye nyota ya mapacha, katika siku ya leo ya Jumatatu, ukipata nafasi ya kufanya jambo linaloifurahisha nafsi yako, hebu lifanye hilo jambo. Nafsi yako inahitaji kujifurahisha wewe mwenyewe. Katika siku ya leo ya Jumatatu utapata unafuu mkubwa sana katika mambo yako. Kama kuna mambo yalivurugika, basi yanaweza kurudi na kukaa kwenye mstari ulio sawa. Katika siku ya leo ya Jumatatu tunakushauri kutumia mavazi ya rangi ya silver ili kujiongezea bahati na mvuto wa nyota yako. Tukiitazama nyota ya mapacha katika upande wa mahusiano na mapenzi, unatakiwa kuongeza juhudi katika kulipigania penzi lako. Hebu weka kizingiti imara, kizingiti ambacho kitazuia penzi lako katika kuyumba au kupotea katika dira yenu. Tukiitazama nyota ya nne katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, na hii ni nyota ya kaa. Wewe mwenye nyota ya kaa, katika siku ya leo ya Jumatatu usitoe kitu chako kumpa mtu ili akuwekee au akuhifadhie. Hiko kitu kitapotea au utadhulumiwa. Mambo yako sio mabaya sana, ila unatakiwa kujichunga sana na hasira, kwa maana unaweza kujikuta unaingia kwenye ugomvi mkubwa. Katika siku ya leo ya Jumatatu tunakushauri kutumia mavazi ya rangi ya kijivu ili kujiongezea bahati na mvuto wa nyota yako. Tukiitazama nyota ya kaa katika upande wa mahusiano na mapenzi, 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 mapenzi. Mapenzi kwako bado yamekuwa kilio, wewe mwenye nyota ya kaa. Kama ukipata utulivu wa wiki moja, basi wiki inayofuata mambo yanavurugika. Hebu jaribu kukaa na utafakari ili ugundue nini chanzo cha mitafaruku hii.
Tukiitazama nyota ya tano katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, na hii ni nyota ya Simba. Wewe mwenye nyota ya Simba, mipango yako ya kazi inaweza kwenda vizuri katika siku ya leo. Ila ili uweze kulitimiza hilo, unatakiwa kumaliza mgogoro ulioko kati yako na yule mtu uliyegombana naye. Siku ya leo ya Jumatatu ni siku ambayo nuru ya mapenzi imewaka kwenye nyota yako. Kama wewe ni mwanaume, basi wanawake watakuletea mitego katika siku ya leo, na kama wewe ni mwanamke, basi jiandae kupokea usumbufu mkubwa kutoka kwa wanaume. Kwa siku ya leo ya Jumatatu, tunakushauri kutumia mavazi ya rangi nyekundu ili kujiongezea bahati na mvuto wa nyota yako. Tukiitazama nyota ya Simba katika upande wa mahusiano na mapenzi, kwa muda mrefu umekuwa ukijiuliza namna gani unaweza kuyafanya mapenzi yako yakatulia. Siku ya leo, mtafute mtu unayemwamini au watu unaowaamini na kutafuta ushauri kwao. Hawa wanaweza kukueleza jambo ambalo litakusaidia sana katika kuimarisha mapenzi yako. Tukiitazama nyota ya sita katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, na hii ni nyota ya Mashuke. Wewe mwenye nyota ya Mashuke, katika siku ya leo ya Jumatatu sio siku nzuri kufanya safari. Kama ulikuwa na mpango wa kusafiri au kwenda mbali, hebu jiepushe na safari katika siku ya leo. Inaonekana ajali ziko nyingi sana kwa watu wenye nyota ya Mashuke. Na kama ikitokea umepokea taarifa ya ndugu, rafiki au jamaa, aidha ameugua au amepatwa na msiba, basi haraka sana mkimbilie huyo mtu kwenda kumtazama na kujumuika naye. Katika siku ya leo ya Jumatatu, tunakushauri kutumia mavazi ya rangi nyeusi ili kujiongezea bahati na mvuto wa nyota yako. Tukiitazama nyota ya Mashuke katika upande wa mahusiano na mapenzi, wewe mwenye nyota ya Mashuke unahitaji visomo na dua nzito ili kutatua mgogoro au changamoto kubwa zilizokuwepo kwenye mahusiano yako. Hebu pambana ili kurejesha furaha na amani ya mahusiano. Tukiitazama nyota ya saba katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, na hii ni nyota ya Mizani. Wewe mwenye nyota ya Mizani, jiandae kupokea ujumbe muhimu wenye kheri ndani yake. Ujumbe huu utatoka mbali na unapoishi, na inawezekana ukaletewa na mgeni ambaye hujawahi kuonana naye. Katika siku ya leo ya Jumatatu, tegemea mabadiliko makubwa sana katika harakati zako. Tunakushauri kutumia mavazi ya rangi ya dhahabu katika siku ya leo ya Jumatatu ili kujiongezea bahati na mvuto wa nyota yako. Tukiitazama nyota ya Mizani katika upande wa mahusiano na mapenzi, wewe mwenye nyota ya Mizani, kuna muda ukikaa unakumbuka kuhusu mahusiano yako yaliyopita. Unahisi mahusiano hayo yalikuwa na tija zaidi na unajiuliza ilikuwaje mpaka mkaachana. Katika kipindi hiki tunakushauri kuwekeza zaidi nguvu zako katika haya mahusiano yako mapya ili usije ukakosa vyote. Tukiitazama nyota ya nane katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, na hii ni nyota ya Nge. Wewe mwenye nyota ya Nge, kama hauna vifungo, nuksi na mikosi, hii ni siku ambayo itafungua mambo yako mengi, na wiki hii utapata baraka kubwa sana na mafanikio katika mambo yako. Mambo yako mengi yataenda vizuri. Utapandishwa cheo kama wewe ni mfanyakazi au utaaminiwa zaidi. Utapewa heshima kubwa sana mpaka kwenye jamii unayoishi. Kama ni mfanyabiashara, biashara zako zitawavutia wengi na utapata mauzo makubwa. Nyota yako imeng'aa. Hiki ndiyo kipindi cha kukitumia vizuri ili kujiimarisha zaidi kinyota. Katika siku ya leo ya Jumatatu, tunakushauri kutumia mavazi ya rangi ya bluu ili kujiongezea bahati na mvuto wa nyota yako. Tukiitazama nyota ya Nge katika upande wa mahusiano na mapenzi, bado kwenye upande wa mahusiano na mapenzi hakuna mwelekeo mzuri. Jambo linalokuharibia mahusiano yako ni ile hali yako ya kuwa na wapenzi tofauti tofauti, kiasi ambacho hata yule uliye na malengo naye unamvuruga na kumfanya asiwe na amani kwenye mahusiano. Hebu badilika. Tukiitazama nyota ya tisa katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, na hii ni nyota ya Mshale. We mwenye nyota ya Mshale, wakati wako ndio huu umekaribia. Taratibu mambo yako yatafunguka na kuanza kuwa mazuri. Unachotakiwa kukifanya ni kuwa na mahusiano mazuri na ushirikiano na watu wako wa karibu. Hii itakusaidia kufika mbali. Katika siku ya leo ya Jumatatu, tunakushauri kutumia mavazi ya rangi ya maroon ili kujiongezea bahati na mvuto wa nyota yako. Tukiitazama nyota ya Mshale katika upande wa mahusiano na mapenzi, unatakiwa kujitathmini wewe mwenyewe na kufanya marekebisho. Bila shaka utakuwa unayajua makosa yako unayoyafanya katika mahusiano. Hebu badili hizo tabia zako. Tukiitazama nyota ya 10 katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, na hii ni nyota ya Mbuzi. Wewe mwenye nyota ya Mbuzi, chukua tahadhari. Una upinzani mkubwa sana katika mambo yako.
Kuna muda unajiuliza kwa nini haufanikishi mambo yako. Kuna husda iliyoambatana na ushirikina inayokufanya wewe urudi nyuma zaidi. Hebu kaa chini na utafute muda wa kulifanyia kazi hili swala. Katika siku ya leo ya Jumatatu tunakushauri kutumia mavazi ya rangi ya pinki ili kujiongezea bahati na mvuto wa nyota yako. Tukiitazama nyota ya mbuzi katika upande wa mahusiano na mapenzi, sehemu pekee ambayo inakupa faraja ni upande wa mahusiano yako. Unachotakiwa kukifanya ni kumpa thamani huyo mwenza wako na kumpa nafasi katika mambo yako ya msingi. Usisite kushauriana naye ili uweze kupata mawazo bora kabisa katika kuyaendea mambo yako. Tukiitazama nyota ya 11 katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, na hii ni nyota ya ndoo. Wewe mwenye nyota ya ndoo, mambo yako mengi unayachelewesha wewe mwenyewe, kwa maana umepata nafasi ya kupewa ufunuo wa kuyajua mambo yako na vipi uyafanye, lakini unayadharau na kuona kama ni hekaya tu, na badala yake huwa unapoteza muda mwingi kufikiria na kushughulikia mambo ya watu wengine. Hebu punguza kwanza na ufanye ya kwako yaliyo ya msingi. Katika siku ya leo ya Jumatatu tunakushauri kutumia mavazi ya rangi ya silver ili kujiongezea bahati na mvuto wa nyota yako. Tukiitazama nyota ya ndoo katika upande wa mahusiano na mapenzi, unahitaji mapambano makubwa, maana uadui ni mkali sana katika mahusiano yako. Ukiendelea kukata tamaa, utayapoteza haya mahusiano yako na utakuwa mtu wa kuwa na mahusiano mapya kila siku. Tukiitazama nyota ya mwisho katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, na hii ni nyota ya samaki. Wewe mwenye nyota ya samaki upo kwenye nafasi nzuri sana ya kurekebisha mambo yako. Kama ulihitaji kutumia dawa za kusafisha mwili wako na kujipa mvuto na kuondoa vifungo, leo ndiyo siku bora sana kwako. Hii ni siku nzuri ambayo unaweza kufungua mambo yako na nuru ikarudi na ukawa na mvuto kama zamani. Kama mwili wako uko vizuri, siku ya leo kazi zitakuwa nzuri na utapata kipato kikubwa. Fuatilia haki zako, kama kuna sehemu unadai, basi kwa hakika utapata. Ila baada ya kufanikisha mambo yako, hakika usiwasahau wazee. Katika siku ya leo ya Jumatatu tunakushauri kutumia mavazi ya rangi nyeusi ili kujiongezea bahati na mvuto wa nyota yako. Tukiitazama nyota ya samaki katika upande wa mahusiano na mapenzi, tunakushauri kuendelea kufanya dua na visomo mbalimbali na kutumia dawa za kurekebisha mahusiano yako. Hebu fanya hivi ili uendelee kuwa na furaha na amani. Naam, wapenzi wafuatiliaji wa chaneli yetu hii pendwa, tumefikia mwisho wa utabiri wa nyota yako katika siku ya leo ya Jumatatu. Nikusihi uendelee kuwa karibu nasi, usisite kututafuta kupitia nambari zetu za simu ili tuweze kushauriana na kupeana msaada. Nikutakia usikivu bora na ufuatiliaji makini wa masomo yetu ya sasa na yajayo. Tukutane wakati mwingine. Bye bye.